Spika, kwa kunipea hii nafasi. Kwa majina naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County. Na I want to rectify something here in this floor today. I want to make some people to understand the meaning of going Raila Amolo Odinga to go to AU. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi ya kwamba Raila Amolo Odinga hata akienda AU, na rules za AU ni kwamba ukienda AU hakuna politics issue yenye utakuwa involved, na hata yenye sasa watu wanapigana hapa ati oh, Wycliffe Ambetsa Oparanya jo nani nani. Mi nataka kusema hivi ya kwamba Raila Amolo Odinga, mtu mwenye anafaa kurithi Raila Amolo Odinga, and I will repeat this, I will say this, this must stick into your minds. Mtu mwenye anafaa kurithi Raila Amolo Odinga, huyo mtu lazima akuwe intelligent. Huyo mtu lazima akuwe intelligent kama Raila Amolo Odinga. Huyo mtu lazima akuwe na passion kama Raila Amolo Odinga. Huyo mtu lazima akuwe na megalomania and valor kama Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema hivi, Mr. Obiero anasema eti Wycliffe Ambetsa Oparanya ameendanga maandamano. Oh, kwani how many times Babu Owino has attended Raila Amolo Odinga maandamano? How many times Babu Owino have suffered because of Raila Amolo Odinga? Kwa hiyo sisi tunasimama na Babu Owino. Huyu ndio mtu akisimama na watu wananchi ata strengthen, na huyu ndio mtu mwenye ako loyal in party. How much money Babu Owino amejaribu kupewa, kuongwa ili atoke kwa Azimio aende kwa UDA? Pesa ngapi? Pesa mingi kabisa. Kwa hiyo sisi tunataka strength, tunataka strength ya mtu, hatutaki hata kuangalia maandamano. Tunataka mtu mwenye ako strong, tunataka mtu mwenye ako straight, tunataka mtu mwenye ako na passion kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, leo nataka kuongea na wewe kama unanisikia, ukienda AU Raila Amolo Odinga, party achia mtu mwenye unajua anaweza endesha party, na huyo mtu ni Babu Owino. Huyu ndio mtu anaweza endesha party hadi party ifike into a next level. Nikitoka hiyo mambo ya AU, tumeona Kenya yetu, polisi anauliwa, polisi anachinjwa kama kuku. So je, swali yangu ni kama polisi ndiye anachinjwa kama kuku, sisi wananchi tutachinjwa kama nguruwe ama kama nini? Kama polisi ndiye anachinjwa hivyo, sasa sisi tunaweza fanywa aje sisi kama wananchi? Na hii ni dhambi zenye walifanya, na hii ni maovu yenye walifanyia wananchi, kama kula wale wavulana wawili wenye waliuliwa na polisi. Nothing government do about it. Nothing government wrote even a statement about it. Kwa hiyo sisi kama wananchi hatuwezi pata uchungu kama polisi amekufa, kwa sababu hata ni bwana yake ndiye amemua.
Order, order, member. Hiyo mada umetoa wapi?
Kwa hiyo hiyo
No, no, usiongelee hebu usiongelee mambo.
hiyo
Please, guys. Yes. Reformation nataka kuinform huyu.
Kama Waluhya
Order, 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 Nur.
Hapana.
Order, Nur.
kuvaa longi za wamama
Sasa hiyo nisiongelee.
Order, order, Nur. No, mambo ya polisi usiongelee.
tukwambie wamama wajenge kwa kampuni.
Sawa. Okay, asante sana Mr. Speaker. Let me use my time. Watu wanasema ya kwamba Gavana Mwangaza Kawira ameenda UDA, na sisi kama wananchi tulikuwa tunaona, unajua mtu kuenda kwa party ingine, that is a democratic lie, nini right, hiyo hatukatai, lakini hata before uchase to ujump uende kwa lengo mwingine ya kisiasa, jiulize hii nini, hii lengo ingine imekufanyia nini? Kawira Mwangaza juzi juzi hapa, huu mama tumemtetea sana, Senate imemtetea sana, na watu wenye walikuwa namtetea kwa Senate walikuwa kwa Azimio. That is to me, Kawira ulikuwa kwa Azimio, you betrayed Azimio. Ukitaka kupata waovu, ukitaka kupata watu wako na evil, enda kwa UDA utawapata. Barasa utampata kwa UDA, huyo ni muaji. Utapata nani, Anne Waiguru aliiba pesa, Obado na kichwa yake na kiparangoto yake aliua msichana wa university ako UDA. Kwa hiyo UDA ndio chama yenye ukifanya maovu, ndio chama kama we ni mwaji unaenda unajificha. Kawira Mwangaza anajua vizuri ya kwamba akienda UDA kesi zake zote yenye amefanya haitafuatiliwa.
Obado aliua ule msichana wa university, amejificha UDA. Baraza ako UDA. Huyu mama mwenye ako na matako kubwa Anne Waiguru ako kwa UDA. Kwa hiyo vitu mbaya mbaya mkishafanya wanakimbia wanaenda UDA. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunataka kusema hivi, the UDA party is not the right party mtu kuenda. The UDA party sio party mzuri yenye mtu even kupewa ticket. Sisi tunakataa na mambo kama hizo yenye inafanyika katika nchi yetu, mtu anafanya mabaya then anaenda kwa ile lengo ingine, kwa sababu lengo ingine iko kwa government. We will strike, we will strike. Na sisi nikimalizia tunasema hivi ya kwamba msidharau, usione nyani amepigwa na mvua udhani huyo nyani amekufa. Nataka kusema hivi, msidharau hata huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya, msidharau Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nimeona wengine hapa wakisema Wycliffe Ambetsa Oparanya ni muoga. Sio muoga, hata yeye tu pia yeye ana deserve tu party. Huyu jamaa pia ako na knowledge, ako na mileage ya kunini party. Kwa hiyo sisi tunasema hata Wycliffe Ambetsa Oparanya anaweza ongoza party kama tu Babu Owino pia anaweza ongoza kama tu Hassan Joho anaweza ongoza, lakini mimi siamini Hassan Joho sana.
But hapo kwa nyani ungesema simba. Eh, unapenda example ya nyani?